Ninajiweka chini ya msalaba wako e Bwana. Sina ajenda nyingine mahali hapa zaidi ya ajenda ya kuufunua utukufu wako e Bwana kwa watoto wako. Mpe kila mmoja wetu e Bwana utulivu wa rohoni, utulivu wa fikra, ili maneno haya e Bwana yakafanyike baraka, yakafanyike ushindi na utukufu wa kipekee kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Kama una Biblia yako, fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Luka Mtakatifu sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Biblia inasema namna hii. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa, muonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukatupwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya alivyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema, Ee Bwana, nifundishe kusamehe. Ee Bwana, nifundishe kusamehe. Ni ujumbe muhimu sana ambao Bwana ameuteremsha Jumapili ya kwanza katika mwaka wa 2021. Na utakumbuka mwaka mpya tulikuwa tunazungumza habari za kutembea na Bwana, mambo muhimu katika mwaka huu ambao tunaenenda, mambo ambayo yatatusaidia kuvuka kwenda kwenye ng'ambo ambayo Mungu ametukusudia, ng'ambo ya ndoa yako, ng'ambo ya elimu yako, ng'ambo ya utumishi wako, ng'ambo sijui ya taifa letu. Tulikuwa tunazungumza mambo haya. Lakini wakati Mungu ananisemesha ujumbe huu, nilikuwa namlilia sana kwamba Mungu nifundishe mimi binafsi kusamehe. Sio kitu tu ambacho unaweza ukakielewa rahisi rahisi kwa sababu mchungaji amekihubiri. Hapana. Lazima ung'ang'ane na Mungu kumwambia au kumuomba kwamba Bwana nifundishe kusamehe.
Na ndiyo ilikuwa kilio changu nilipokuwa nimetulia mbele za Bwana, na ndiyo ilikuwa ni maombi yangu, nikawa najikagua mwenyewe na nikawa namwambia Mungu nifundishe kusamehe. Nikawa naangalia uhusiano wangu na mke wangu, uhusiano wangu na watoto wangu, uhusiano wangu na watu kwenye huduma. Nikawa namlilia Mungu, naambia Bwana nifundishe kusamehe. Sasa Mungu akawa ananisemesha, akanipeleka kwa Yusufu moja kwa moja. Akaniambia angalia ng'ambo ambayo Yusufu alikuwa anaiendea. Lakini kabla hajafika kwenye hiyo ng'ambo, kulikuwa na mambo magumu sana ambayo ameyapitia. Lakini kilichomfanya Yusufu afike ng'ambo ni uweza wake wa kusamehe, au ile hali ambayo Mungu aliachilia ndani yake ya kusamehe. Laiti asingejua kuachilia yale ndugu zake waliomfanyia, asingeweza kufika ng'ambo iliyokusudiwa. Ndio maana nimekuambia ujumbe wetu wa leo ni tofali ambalo linajengwa kwenye ujumbe wetu wa tulioanza nao mwaka. Kwa hiyo Mungu anaendelea tu, anaendelea. Ndio maana nisingependa ukose hata Jumapili moja, kwa sababu kila Jumapili Mungu anaweka tofali tunavyoendelea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na maombi ya namna hii kwamba ee Bwana nifundishe kusamehe, ni maombi magumu sana mbele za Bwana. Usingependa kuyaomba tu hivi hivi. Si maombi mazuri sana, lakini ni maombi yenye tija yanayoweza kukuvusha mahali fulani. Kwa sababu unapomuomba Mungu akufundishe kusamehe, Mungu lazima atakupa nadharia. Stella, tuko pamoja? Atakupa nadharia na atakupeleka kwenye field, atakupeleka kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo. Huwezi ukajifunza kusamehe isipokuwa umepelekwa kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo. Maana yake Mungu ataruhusu watu wakuumize. Mungu ataruhusu watu wakufanyie yale ambayo hukuyatarajia. Utasema hata huyu, hata huyu, hata huyu. Lakini kama ukikaa rohoni utajua ni saa ambayo Mungu anajibu maombi yako kwamba Bwana nifundishe kusamehe. Na Mungu anakuchukua anakupeleka kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo ili uweze kufika kwenye ng'ambo aliyoikusudia. Maombi haya ni muhimu sana kwa kuwa Mungu hawezi kumwamini mtu yoyote isipokuwa kwanza umekaa vizuri kwenye eneo la kusamehe. Na angalia tu maisha hayo ya Yusufu. Hakuweza kwenda ngazi ya utawala mpaka Mungu alipompitisha kwenye kipimo cha kusamehe kwanza. Alipofuzu, Mungu akampeleka ngazi nyingine. Mungu leo akikufanikisha wewe na huna moyo wa kusamehe, hakuna mtu atakayefaidika kwenye hayo mafanikio utakayokuwa nao. Kwa hiyo utajichelewesha kufanikiwa kwako. Mungu anaangalia namna hii akupeleke kwenye ng'ambo ya huduma aliyoikusudia, lakini akiangalia moyo wako namna hii, hauko tayari kuachilia. Umebeba vitu, umebeba mambo, unajichelewesha. Ndio maana Mungu anapokuweka kwenye ndoa, anapokuweka kwenye utumishi, anapokuweka mahali ambapo utahusika na watu, jambo hili ni muhimu sana, kwa sababu ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu mama ameshindwa kusamehe. Anasema hapana bwana, ulioyafanya yametosha, yameniumiza sana, enough is enough. Au baba anafika mahali anasema hapana, ulioyafanya yametosha, enough is enough. Au kwenye kikundi mtu anafika mahali anasema hapana bwana, huyu amezidi sana, huyu imetosha, kikundi kinaharibika namna hii. Au kwenye kanisa mchungaji, Na wazee wake na watu wake, anasema imetosha, mlioyafanya kwangu yametosha, yameniumiza sana. Enough is enough. Nataka kusema hivi, Mungu anamuamini sana kwa majukumu ya kimungu mtu mwenye moyo mpana, mwenye moyo mpana wa kusamehe. Ndio maana muangalie Daudi, kabla hajawa mfalme, kabla Mungu hajamuamini kwa ufalme, kwanza alimpitisha shule ya kusamehe. Alimpitisha shule ya kusamehe. Na Mungu anaachilia au anaruhusu watu wa karibu na wewe kabisa ndio watengeneze maumivu. Watu wa karibu kabisa na wewe ndio watengeneze maumivu. Na unamwangalia Daudi anatengenezewa maumivu na mkubwa wake wa karibu kabisa ambaye ni Sauli. Amemsaidia kule jeshini, akapiga yule adui wake Goliati, watu wakawa katika amani, lakini mfalme haoni hiyo, anataka kumuua Daudi. Daudi akifikiria hayo yote kwamba mfalme nimemtetea, nimemsaidia, nimejitoa muhanga, leo anayawinda maisha yangu. Lakini Mungu alimpitisha kwa makusudi. Ukimwangalia Yusufu, ndugu zake wa karibu kabisa, ndugu zake wa damu. Ndio maana liangalie jambo hili kwa sura tofauti. Unajua hata wachawi wakikaa wenyewe kwa wenyewe ili waweze kumtengenezea huyo mchawi mwenzao ujasiri, wanamwambia kwanza mtoe yule unayempenda, kama ni mtoto, kama ni baba, kama ni mumeo, nani, mtoe huyo kwanza sadaka. Maana kama anaweza kumtoa mtoto wake sadaka, maana yake hataweza kuwa na huruma na mtu mwingine awaye yoyote, anaweza kuua mtu mwingine awaye yoyote. Ndiyo maana yake. Na hakuna jambo linaloumiza sana kama unalotendewa na mtu wako wa karibu. Mtu wa karibu unajiuliza, kweli mume wangu anaweza kunifanyia hivi mimi? Amenionaje? Kweli mke wangu anaweza kufanya hivi? Yaani heri ingekuwa mtu baki wa mbali, lakini wa karibu unaumia mara 100. Mdogo wangu kweli ananifanyia hivi? Dada yangu kweli ananifanyia hivi? Mchungaji wangu kweli? Yaani mtu wako wa karibu. Ndio maana Mungu anasema yule aliyekula chakula pamoja nami, rafiki yangu wa karibu, ameniinulia kisigino. Inauma. Lakini ukiweza kumsamehe huyo, maana yake una uwezo wa kumsamehe hata yule wa mbali. Lakini ukishindwa kumsamehe huyo, hata wale wa mbali watasema ameshindwa kumsamehe mkewe huyo, atakusamehe wewe, atakuchinja huyo. Ameshindwa kumsamehe ndugu yake wa karibu, atakusamehe wewe, atakuchinja huyo. Bwana asifiwe sana. Sasa dhana ya kusamehe, ndugu zangu, ni dhana muhimu sana katika maisha ya mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Lakini hakuna kitu kigumu katika utekelezaji kama swala la kusamehe. Na ndio maana leo ujumbe wetu unasema, Ee Bwana nifundishe kusamehe. Maana yake tunakiri kwa nguvu zetu hatuwezi. Maana yake tunakiri hatuna utashi wa kutosha wa kutufanya tuwasamehe wake zetu, wa kutufanya tuwasamehe waume zetu. Leo hii tunazungumza ni wiki ya kwanza hii katika mwaka. Wako ambao wamevuka mwaka na uchungu ndani ya mioyo yao kwa sababu ya waume zao, kwa sababu ya wake zao, kwa sababu ya wachungaji wao, kwa sababu ya mabosi wao kule kazini, kwa sababu ya wafanyakazi wenzao, wamevuka na huo uchungu. Lakini kuna wako ambao tarehe moja ile wametofautiana, kwa hiyo wameanza mwaka na uchungu mioyoni, wamevurugana huko ndani, wamevurugana huko kwenye huduma, wamevurugana. Kwa hiyo wameanza na uchungu.
Ujumbe huu ni kwa ajili yako unayenisikiliza hapa, unayenisikiliza kwa njia ya YouTube. Bwana amekuona. Kama utaendelea kubeba huo uchungu kwa ajili ya mumeo, kama utaendelea kubeba huo uchungu kwa ajili ya mkeo, kama utaendelea kubeba huo uchungu kwa ajili ya rafiki yako, uwe na uhakika huwezi kufika ng'ambo ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili ya maisha yako. Huwezi kufika. Na ndio maana Mungu anateremsha ujumbe huu tunapoendelea na mwaka huu, tunapoendelea kwamba BWANA nifundishe kusamehe, kwa sababu sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Tunaposema BWANA nifundishe kusamehe, kwa nini Bwana? Kwa sababu yeye ana uzoefu, ana uzoefu. Tumemuumiza sana kwa sababu ya dhambi zetu, tumemuumiza sana kwa sababu ya maovu yetu, lakini bado alitangaza msamaha. Hakuna mwenye experience ya kukufundisha wewe kusamehe isipokuwa Mungu mwenyewe, kwa sababu anajua maumivu ya kukosewa na anajua ana uzoefu wa kuachilia. Sasa kwa nini kusamehe? Haiwezekani useme jambo la kusamehe isipokuwa kuna hali ya kukoseana, kuna hali ya kuumizana, kuna hali ya kutendeana vibaya. Na ndio maana tumesoma pale Yesu anasema ndugu yako, kama ndugu yako akikukosa. Maana yake hivi, maana yake ni kwamba kwenye maisha tunayoishi haiwezekani ukae bila kukosewa, haiwezekani. Anasema kama ndugu yako akikukosa. Mimi ningeongeza ningesema hivi, kama mume wako akikukosa, kama mke wako akikukosa, kama mdogo wako akikukosa, kama dada yako akikukosa, kama mchungaji wako akikukosea, anasema mfuate ukamuonye, wewe na yeye peke yake, mfuate ukamuonye. Maana yake Yesu anatuambia hivi, tarajieni kwamba mtakosewa tu. Mume ulionaye sio malaika, atakukosea tu, hata angekuwa namna gani. Mke ulionaye sio malaika, atakukosea tu. Mchungaji ulionaye atakukosea tu. Rafiki ulionaye atakukosea. Anasema kama ndugu yako akikukosa, maana yake muwe na uhakika kwamba mtakoseana tu, muwe na uhakika huo. Lakini anatoa utaratibu wa kushughulikia namna ambavyo makosa yanafanyika katikati ya watu. Anatoa utaratibu. Anaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mtu aliyekukosea, aliyekuumiza kutosikia maonyo yako hata ukimuitia wazee, kwa sababu anasema pale, ukiangalia hata kwenye Mathayo sura ya 18 anasema akikukosea mfuate ukamuonye wewe peke yake na yeye, akikataa muitie wazee. Maana yake Yesu anajua kwamba kuna possibility ya mke wako kukuumiza, alafu akakataa, akaona kama vile hajafanya kitu kilichokuumiza, au ndugu yako akakuumiza alafu akaona kama ni sawa tu, iko hiyo possibility. Kwa hiyo anasema wewe nenda, wewe ulioumizwa, anasema nenda ukamuonye wewe na yeye peke yake. Hasemi umtumie message, hasemi umpigie simu. Anasema nenda ukamuonye. Alafu anasema akikataa muitie sijui wazee, akikataa muitie kanisa, watu wa kanisani hapo. Akikataa basi muache. Anatoa huo utaratibu. Maana yake ni kwamba upo uwezekano mkubwa kabisa ndani ya kikundi, ndani ya familia, katika taasisi, ukamwambia ndugu yangu hapa umenikosea, na yeye asione, akamwambia ondoka zako, mimi sijafanya hivyo, yani akaona ni sawa tu. Huko huo uwezekano kwa mujibu wa maelezo ya Yesu Kristo. Lakini mstari ule wa ukiangalia kwenye Mathayo sura ile ya 18 Sura ile ya 18, Mathayo sura ya 18 mstari wa 21. Petro anasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Petro anauliza. Swali lina maana sana. Hata mara saba? Yesu anamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70. Sasa ukirudi kwenye Luka ile ambapo tumesoma pale mstari sura ya 17 mstari wa 10, unawaona mitume wanalalamika sasa, wanamwambia mzee, tuongezee nini? Tuongezee imani. Kwa sababu anamwambia sikwambii tu mara saba, bali hata 7 mara 70. Hapo kwenye Luka 17 anasema pale ule mstari wa 4, na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Maana yake kwa nguvu zetu hatuwezi, tunahitaji nguvu ya ziada. Tunahitaji nguvu ya ziada. Ndugu yako akikukosea mara 7 ndani ya siku moja na kurudi kwako akitubu, anasema msamehe. Mitume walistaajabu sana, wakashangaa, wakamwambia, Bwana, tuongeze imani. Maana yake nini? Maana yake walikuwa wanamwambia Bwana, tufundishe kusamehe. Kwa mtindo huu hatuwezi, tufundishe kusamehe. Sasa picha waliokuwa nayo mitume kwenye akili zao na mioyo yao, walikuwa wanapata picha ya mambo kama manne hivi. Jambo la kwanza katika kusamehe, jambo la kwanza, walikuwa wanaona uzito wa kosa ambalo mtu amemtendea, uzito wa kosa unaoleta maumivu kwa mtu. Mitume walikuwa wanaona uzito wa kosa linaloleta maumivu au uchungu au madhara kwa mtu, mpaka wanamwambia Yesu, tuongezee imani. Nini walichokuwa wanaona? Walikuwa wanaona uzito wa kosa ambalo mtu amelifanya kwa mwenzake. Unajua, wewe unayekosea unaweza usione uzito wa kosa, lakini aliyekosewa ndiyo anaona uzito wa kosa. Akifikiria anasema hapana, Bwana niongezee imani. Nikawa najaribu kutafakari sana. Wewe fikiri, hii ni story ya kweli. Dada alikuwa amekaa mjini namna hii na mumewe, maisha yanakwenda vizuri, akawa anawaonea huruma wadogo zake kule kijijini wanapata shida. Akamchukua mdogo wake mmoja wa kike, anamwambia njoo mjini tuangalie mambo yatakaaje. Kamleta mjini, hajui kuoga, hajui kufanya nini, kamleta nyumbani kwake. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yule dada akabeba ujauzito wa shemeji yake. Na kama hiyo haitoshi, yule mwanaume akamwacha yule mke akaenda kukaa na nani? Na mdogo mtu. Alafu dada aliyekuwa ameolewa akarudishwa kijijini. Mdogo mtu ndio akaendelea kukaa anatunza watoto wa dada yake akiwa na ujauzito wa mume aliyezaa na dada yake. Unawezaje? Hebu tuambiane ukweli katika hali ya kibinadamu kabisa. Unawezaje kumsamehe mtu kama huyo? Watu watakuja tutakwambia, Bwana msamehe mdogo wako. Naanzia wapi? Naanzia wapi kumsamehe mtu kama huyo? Niliyemleta kutoka kijijini mwenyewe, amekuja ananivunjia heshima kwenye nyumba yangu mwenyewe. Kama haitoshi, ananiondoa ndani ya ndoa yangu. Mimi nakwambia huwezi, isipokuwa utasema kama mitume kwamba Bwana niongezee imani, nifundishe kusamehe.
Lakini nataka nikuambie, dada alirudi kijijini, alilia kwa machozi akimuomba Mungu rehema. Siku isiyodhaniwa, unajua, wanatoka yule mwanaume na yule sasa mke wake wa pili, wanaenjoy namna hiyo, wanaenjoy. Akaishusha familia yake mahali fulani, akawa amekwenda yeye na gari, alipata ajali kule, yule mwanaume akafa pale pale. Huyu mdogo sasa amebaki na watoto, mume hayupo. Anachopanda mtu ndicho anachofanya nini, atakachovuna. Ninachotaka kukueleza tu ni kwamba uzito wa kosa ambalo mtu analifanya ndio unakupelekea mahali ukamwambia BWANA nifundishe kusamehe. Nilimsikia mwanamke mwingine mahali anamwambia mume wake, wanawake wana mambo, ni mama zetu wazuri sana tunawapenda, lakini wana mambo. Watoto wa kiume, sikilizeni haya, yatawasaidia. Wenzetu wamejaliwa hapa sana, hapa wamejaliwa, hawana msuli wa kupigana hivi, msuli wao ni hapa. Anamwambia mume wake, wewe mwanaume gani? Una maajabu gani wewe mwanaume? Una maajabu gani wewe? Huna maajabu yoyote. Unawezaje kumsamehe mwanamke kama huyu mwenye maneno yasiyo na adabu, yasiyo na nidhamu? Kwani tulivyoona ukuniona kama mimi sina maajabu? Ukuniona kama mimi sina maajabu, mbona ulikubali? Leo wewe ndio kuniambia mimi kwamba nina maajabu gani? Wewe unawezaje kumsamehe mwanamke kama huyu? Chekeni watoto wa kiume, lakini nawaambia mtakuja kuniambia. Maana yake unajua labda niwaambie, najaribiwa kuingia huko, nataka nikwepe mambo ya mahusiano, lakini najikuta naingia huko. Unajua saa mko kwenye sijui nini, uchumba nini, hakuna neno baya utalisikia pale, halipo. Kwanza yani hata mlali pamoja, hamwamki pamoja, kwa hiyo ni ngumu kusikia maneno mabaya mabaya. Lakini mkishaanza tu mnalala pamoja, mnaamka pamoja, mnalala pamoja, mnaamka pamoja. Sikiliza. Sikiliza. Anaambia wewe una maajabu gani wewe? Mwanaume kakaa analia tu rohoni. Mtu kama huyo, uzito wa neno kama hilo, unamsamehe vipi mtu huyo? Utabaki tu unalia na kumwambia BWANA niongezee imani, ndio mke wangu, ndio mke wangu, niongezee imani. Lakini kama huna imani, nakwambia siku hiyo utamwambia funga virago, katafute mwanaume anayeweza kufanya maajabu. Nenda katafute. Katafute mwanaume anayeweza kufanya maajabu. Mimi sina maajabu yoyote. Mjue, msicheke, mimi sichekeshi hapa. Sichekeshi. Niko serious. Bwana asifiwe sana. Na kuonyesha tu uzito wa kosa. Wewe unaotenda, wewe unaosema, unaweza ukachukulia poa, unaweza ukaona ni sawa. Unaweza ukaona ni sawa. Lakini lile kosa lina uzito ambao unatengeneza maumivu rohoni ambayo hayavumiliki. Mtoto mmoja wa kike akamwambia mamake baada ya mama kuwa anamuonya na mmoja, akamwambia huyu mama kama ananifuatafuata, anamwambia mama usinisumbue, kwanza wewe ungechelewa kidogo tu mimi ningekuzaa. Unamsamehe vipi mtoto kama huyu? Mtoto kama huyu unamsamehe vipi? Hana adabu hata kidogo. Unafikiri Mungu alikosea kufanya mimi nianze kukuzaa wewe? Unafikiri Mungu alikosea mimi nianze alafu wewe ndio uje? Anaambia ungechelewa ningekuzaa, usinibabaishe. Unamsamehe vipi mtoto kama huyu asiye na adabu kiasi cha namna hiyo? Mitume walifika mahali wakaangalia uzito wa makosa, akamwambia BWANA, tuongeze imani. Mwangalie Musa, amehangaika kuwatoa watu Misri kule hivyo, amekwenda anawalea, anawachunga, anawatunza, anafika mahali, wanafika mahali anamwambia hakuna BWANA. Kora, Abiramu na wenzake anamwambia hakuna. Umetuongoza vya kutosha, kaa pembeni.
Kiroho asiyokuwa na discipline ya namna hiyo, unamsamehe vipi? Unajua, kama mchungaji unaweza ukafika pale ukasema sitaki kukuona tena kwenye hili kanisa, sitaki kukuona tena hapa. Lakini Musa, unajua, alikwenda mbele za Bwana, anamwambia Bwana, warehemu hawa, warehemu, warehemu. Lakini katika hali ya kawaida unamsamehe vipi mtu wa namna hiyo? Umemlea mwenyewe kwenye maisha ya kiroho, umemtunza, umemuongoza. Leo huyu ni wa kufanya namna hii? Sio kitu rahisi. Uzito wa kosa lile unatengeneza maumivu ya ajabu sana. Lakini jambo la pili, mitume walikuwa wanaangalia zile mara ambazo mtu anakukosea. Ndugu yangu anikose mara ngapi? Walikuwa wanaangalia ile mara. Amenikosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Yesu anawaambia sikwambii mara saba, hata saba mara 70. Hiyo ni ajabu sana.